Kwa majina naitwa PRISCA LEMA, ni organizer committee wa East African Cup, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi inaitwa Iyana Foundation. Na East African Cup ni mashindano yetu ambayo yamekuwa yakifanyika kila mwaka mwezi wa 6 mkoani Kilimanjaro. Lakini mashindano haya yanashirikisha timu zaidi ya 28 ambao kwa mwaka huu tumepata kutoka Kenya pamoja na Tanzania, na miaka mingine huwa tunapata za Uganda, Rwanda, Zambia, lakini kwa mwaka huu ni timu kutoka Tanzania na Kenya. Lakini tuna wachezaji wa under 13 na under 16 boys and girls, lakini pia tuna mchezo ambao wa chess tunafanya mashindano haya, na mwaka huu pia tuna mchezo mpya ambao tutaanzisha ambao ni basketball. Lakini East African Cup imekuwa ni moja ya jukwaa kubwa ambalo inaibua vipaji kwa vijana wa kike na wa kiume, lakini pia marefari pamoja na makocha wazuri ambao wanafanya vizuri sana Tanzania. Lakini kwa mwaka huu tumemkaribisha Novatus kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepita kwenye mikono ya East African Cup, ambao alikuwa ni mshiriki wetu, lakini sasa hivi tunaona anafanya vizuri kwenye ngazi ya taifa, lakini pia anafanya vizuri kwenye ngazi za, anachezea nchi ya Ukraine. Lakini pia kwa mwaka huu tumepata wafadhili mbalimbali ambao wana support ubalozi wa Australia wamekuwa pamoja na sisi, UNESCO, lakini pia tumepata wafadhili kutoka kwenye teams mbalimbali ambazo zimeshiriki kutoka Tanzania.
Okay, matokeo ambayo mmeyapata mpaka sasa katika mwendelezo wa mashindano haya.
Kwa kweli tuna matokeo mazuri kuanzia East African Cup imeanza, tunaona kwamba tunaibua vipaji, lakini sio hilo tu, East African Cup sio tu michezo, lakini pia tunatoa elimu mbalimbali kulingana na changamoto ambazo watoto wanapitia kwenye jamii zao. Kwa hiyo asubuhi wanakuwa tunatoa elimu za kijamii, lakini baadaye mchana wanakuwa wanapata nafasi ya kufanya michezo. Kwa hiyo pia tukiangalia kama kijana wetu Novatus ametoka kwenye mashindano haya, lakini ukimwangalia pia mchezaji ambao yuko Azam sasa hivi ametoka pia huku, lakini pia tuna refari mzuri ambaye anafanya vizuri kitaifa ametoka pia huku. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanaleta teams mbalimbali kutoka Afrika kwa pamoja na namna ambavyo wanaweza wakakuza vipaji vyao.
Support ambayo unahitaji sasa kutoka kwa wadau?
Support ambayo tunahitaji, tunaomba kwamba kwa sababu mara nyingi hao wanaokuja huku ni watoto wametoka kwenye shule za serikali, lakini kwenye organization ambazo bado hazina uwezo za kuwalipia watoto wao kufika hapa. Kwa hiyo tunaomba wadau mbalimbali wajitokeze haswa kwenye kutufund ili kuwasaidia watoto ambao wanatoka kwenye mazingira magumu waweze kupitia kwenye hii East African Cup, waweze kuibua vipaji vyao, lakini pia kuwa ambassador wazuri katika nchi ambazo wanazitoka.